Siku ya Ijumaa nilikuwa naumwa na mguu hapa chini, nikawa kama mtu aliyetenda. Mungu wa nabii, naomba niondolee mishale ya adui. Nikachukua Ijumaa.
Ulikuwa unaumwa lini? Ijumaa.
Ndio, kama mtu aliyetenguka. Nikasema Mungu na nabii, naomba Kama mtu aliyetenguka.
Ulifanya nini? Mguu.
Ndio, nikawa kila nikizidi kutembea ina nani unazidi kuuma. Nikasema hii mifupa ikaunge kwa jina la Yesu Kristo. Mungu naye mwabudu nabii aniunge hii mifupa. Nikachukua maji nikamimina kwenye miguu, maumivu yakatoka saa hiyo hiyo. Aya, Jumamosi saa
Patia Yesu makofi mazuri.
Jumamosi. Kwanza Ijumaa nataka kuja ibadani, mtoto akanisumbua sana sikuja. Sasa Jumamosi nataka kuagiza nani, Ijumaa hiyo nikasema acha nikaagize maji. Kitu kinaambia usiagize. So tena tu mwenyewe Jumapili nikasema acha nishinde sauti kwa sababu ndio nimenyima nisiende ibadani. Nikachukua hela nikampa Happy aletee maji. Jumamosi nikakaa mpaka saa 9, mtoto wangu akaniambia anaumwa, huyo wa kiume mkubwa. Akaniambia anaumwa, anaumwa. Akatoka nje acheza na wenzake, akarudi ndani akaniambia anaumwa. Akalala. Sasa alivyolala hapo kwenye kiti nikachukua maji nikampa, akasema lakini nimempa maji mbona mimi najua nina shida na madhaifu. Nikapiga magoti kwanza nikaomba rehema. Nilipoomba rehema nikashika ile maji nikampa mtoto wangu akalala. Alipolala akaamka akaniambia matumbo yananiuma. Akaenda chooni akaniambia sijisaidia. Akarudi nikampa tena yale maji. Nikaongea nikasema yale maneno nikasema Mungu anabii usiniache. Nikampa yale maji akaenda kujisaidia, kwa usiende chooni jisaidia hapo nyuma ili angalia anajisaidia nini. Nilivyoenda kujisaidia tu choo cha kawaida. Akarudi akaniambia, nikampa tena yale maji akanywa, akatapika. Alipotapika babake akaja, nikamwambia mtoto ametapika, akamwambia naumwa. Alafu nikachukua stika. Kwanza kabla hapo nikachukua stika ile ya maji, nikabandika hapa kwenye chepe yangu. Nikasema natoa vitu vyote vilivyomo huku viondoke kwa jina la Mungu anabii na vifunga vitawanyike. Ndio hapo sasa akatapika na akajisaidia. Sasa nikakaa.